Mtakumbuka kuwa mwezi Aprili mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpendwa wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa kibali cha ajira kwa kada za ualimu na afya kwa ajili ya kuajiri walimu 9800 wa shule za msingi na sekondari na wataalamu wa afya 7612. Baada ya kupata kibali cha ajira, Ofisi ya Rais TAMISEMI ilitoa tangazo kwa wahitimu mbalimbali wa ualimu na kada za afya kuwasilisha maombi ya kazi kupitia mfumo wa kielektroniki wa kupokea na kuchakata maombi ya ajira kuanzia tarehe 20 mwezi wa 4 hadi tarehe 8 mwezi wa 5. Jumla ya maombi 165,948 yakiwemo ya wanawake 70,780 na wanaume 95,168 yalipokelewa kwenye mfumo, ambapo maombi ya kada za afya ni 42,558 na kada ya walimu ni 123,390. Ndugu wanahabari, ili kufanikisha mchakato wa ajira, Ofisi ya Rais TAMISEMI iliunda timu maalum ya kufanya uchambuzi wa maombi ya ajira iliyohusisha taasisi mbalimbali. Taasisi hizi ni kama zifuatazo: Ofisi ya Rais Ikulu, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania yani TCU, Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA, Baraza la Taifa la Elimu na Ufundi Stadi NACTVET, Sekretarieti ya Ajira na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa yani TAKUKURU, na mabaraza ya kitaaluma ya kitaalamu katika sekta ya afya. Vigezo vilivyotumika. Ndugu wanahabari, kutokana na idadi ya waombaji kuwa kubwa, timu ya uchambuzi wa maombi ya ajira ilipewa vigezo vilivyoandaliwa kama mwongozo wa kutoa ajira kwa waombaji kwa lengo la kuhakikisha uwepo wa haki na uwazi katika zoezi hili. Katika kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikiwa, katika vigezo vilivyotumika kupata waajiriwa wapya kwa mwaka huu wa 2022, kila kigezo kilizingatia uwiano wa kijinsia. Vigezo vilivyotumika ni kama ifuatavyo. Kigezo cha kwanza, mwaka wa kuhitimu. Katika kigezo hiki, kipaumbele kimetolewa kwa waombaji wenye sifa waliotangulia kuhitimu kwa mfuatano wa mwaka kulingana na hitaji la kada ama kozi au kiwango cha elimu na pia mwaka wa kozi iliyoanza kutoa wahitimu. Kigezo cha pili, umri wa kuzaliwa. Waombaji wenye sifa waliopangwa kwa mujibu wa kigezo namba 1 nilichokitaja hapo juu walipangwa kulingana na umri wa kuzaliwa. Lengo ni kuwawezesha waombaji wenye umri unaokaribia miaka 45 kuingia katika utumishi wa umma kwa masharti ya kudumu kwa mujibu wa sera ya ajira management na ajira katika utumishi wa umma toleo la pili la mwaka 2008. Kigezo cha tatu, ndugu zetu waombaji wenye ulemavu. Uchambuzi wa maombi ya watu wenye ulemavu ulifuata vigezo vyote vya mwaka wa kuhitimu na umri wa kuzaliwa kama nilivyotaja, vilivyoonyeshwa kwenye kipengele cha kwanza na cha pili nilivyovitaja. Hata hivyo, vigezo hivi vilitumika kuwashindanisha waombaji wenye ulemavu peke yao kwa kuzingatia takwa la sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010 kifungu cha 31 1 mpaka 3. Uchambuzi huu ulifanywa kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Ndugu wanahabari, mchakato wa uchambuzi wa maombi ya ajira ya kada za afya na ualimu ulizingatia utaratibu ufuatao. Kwanza, ilihusisha uchambuzi wa moja kwa moja kutoka kwenye mfumo wa maombi. Mfumo huu umewezesha waombaji wote wenye sifa Kupata ajira kwa haki na usawa kama yalivyo maelekezo ya Rais wa Serikali ya Awamu ya Sita, mpendwa wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba Watanzania wote wenye sifa wapate ajira bila upendeleo. Ninarudia hapa. Kwanza, ilihusisha uchambuzi wa moja kwa moja kutoka kwenye mfumo wa maombi. Mfumo huu umewezesha waombaji wote wenye sifa kupata ajira kwa haki na usawa kama yalivyo maelekezo ya Rais wa Serikali ya Awamu ya Sita, mpendwa wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba Watanzania wote wenye sifa wapate ajira bila upendeleo. Jambo hili tumelizingatia kwa uaminifu mkubwa kama Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyotuagiza. Hivyo mfumo huu uliwachuja waombaji awali kwa kuzingatia mahitaji ya kibali cha ajira kilichotolewa, ukamilifu wa viambata vilivyohitajika kwa mwombaji na mwaka wa kuhitimu waombaji. Na pili, uchambuzi wa kina ulifanyika ukihusisha pia uhakiki wa nyaraka za maombi yaliyopata uzito wa juu kulingana na vigezo vilivyowekwa. Ndugu wanahabari, kuhusu uzingatiaji wa mahitaji na msawazo sawa wa watumishi. Upangaji wa watumishi wa kada za afya na walimu katika vituo vya kutolea huduma za afya na shule umezingatia mahitaji ya watumishi katika mikoa husika. Kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Awamu ya Sita, Mheshimiwa mpendwa wetu Samia Suluhu Hassan, katika kufanya maboresho makubwa ya sekta ya afya, upangaji wa watumishi wapya umezingatia mahitaji ya watumishi katika halmashauri zenye hospitali mpya, vituo vya afya vipya na zahanati mpya zilizokamilika ambazo zimeshindwa kutoa huduma za msingi kutokana na kukosa watumishi wenye sifa, pamoja na halmashauri zenye upungufu mkubwa wa watumishi hao. Aidha, kwa upande wa kada za ualimu, utaratibu wa upangaji ulizingatia mgawanyo wa nafasi kwa kila somo na kiwango cha elimu kulingana na hitaji la kibali. Mchakato huu wa ajira umetoa fursa kwa waombaji kutoka mikoa yote Tanzania. Ninarudia, mchakato huu wa ajira umetoa fursa kwa waombaji kutoka mikoa yote ya Tanzania. Hivyo basi, upangaji wake umezingatia uzalendo na utamaduni wetu, kuwa kila Mtanzania anaweza kufanya kazi mahali popote nchini. Najua jambo hili lilijadiliwa sana kwenye umma kwamba utaratibu wa ugawaji wa ajira kwanza uwe wa haki kama Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyotuagiza, lakini pia Watanzania walitamani kuona pamoja na uchache wa ajira ukilinganisha na walioomba, angalau kila mkoa ajira izingatie kila mkoa upate. Mambo yote haya mawili tumeyazingatia. Kwa hiyo nimeona hili nilisisitize na kwamba tuna hawa ambao tutawaajiri kila mkoa wamepata watu ambao wameajiriwa kutoka mikoa yote kama wengi walivyokuwa wameomba. Kuhusu waombaji waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo. Ndugu wanahabari, kwa upande wa kada ya afya, waombaji wenye sifa waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo vya kazi ni 6876, wanawake ni 3217 sawa na asilimia 46.8, na wanaume ni 3659 sawa na asilimia 53.2, wakiwemo ndugu zetu wenye ulemavu 42 sawa na asilimia 0.61, kutokana na uchache wa waombaji wenye sifa wa kundi hilo. Aidha, nafasi 736 kada za afya zilizokosa waombaji wenye sifa ni kama zifuatazo: kada ya daktari wa meno nafasi 50, tabibu meno nafasi 43, tabibu msaidizi 244, mteknolojia mionzi nafasi 86 na muuguzi ngazi ya cheti nafasi 313.
Kada hizi zitarudiwa kutangazwa ili kupata waombaji wenye sifa watakaojaza nafasi hizo. Kwa hiyo Katibu Mkuu nikuagize mara tu baada ya kutoa ajira hizi ajira ambazo tumekosa watu wenye sifa zitangazwe upya, watu waombe ili nafasi hizi 736 za kada ya afya ziweze kujazwa. Ndugu wanahabari, kwa upande wa kada za ualimu, waombaji wenye sifa waliokidhi vigezo na kupangiwa vituo vya kazi kama kibali kilivyotutaka ni 9,800, ambapo jumla ya walimu 5,000 wamepangwa shule za msingi na walimu 4,800 shule za sekondari, wakiwemo walimu wenye ulemavu wa shule za msingi na sekondari 261. Kwa hiyo kwenye kibali cha ajira za walimu wa shule za msingi na sekondari 9,800 wote tumezijaza na kwa mujibu wa vigezo nilivyovisema. Kati ya walimu 5,000 wa shule za msingi, wanawake ni 2,353 sawa na asilimia 47.06 na wanaume ni 2,647 sawa na asilimia 52.94. Kwa upande wa walimu 4,800 wa shule za sekondari, wanawake ni 1,289 sawa na asilimia 26.85 na wanaume ni 3,511 sawa na asilimia 73.15. Aidha, walimu wenye ulemavu 261 wa shule za msingi na sekondari walioajiriwa ni sawa na asilimia 2.66 ya walimu wote walioajiriwa, wakiwemo wanawake 84 na wanaume 177. Napenda ieleweke pia kuwa kwa walimu wa sekondari tumetoa ajira za walimu wa sayansi kwa asilimia 76 ya nafasi 4,800 tulizopewa. Ndugu wanahabari, mchanganuo wa idadi ya walimu waliopata ajira kwenye kada mbalimbali za walimu umeonyeshwa kwenye jedwali namba 2 ambalo pia mtapatiwa. Ndugu wanahabari, nitumie nafasi hii kwa heshima na taazima kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutekeleza sera ya elimu bila ada, ambapo pamoja na mambo mengine imepelekea watoto ambao walikuwa hawawezi kusoma kutokana na kushindwa kulipia ada kwenda mashuleni. Na katika hili tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufuta hata ada kwa kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo sasa hivi mtoto akianza form 1 mpaka form 6, utaratibu wa sera bila malipo unaenda form 1 mpaka form 6. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa huruma na upendo wake, kwa kuwasaidia wazazi na walezi wenzake kuwapunguzia ukali wa maisha, na kupitia sera ya elimu bila malipo na dhamira yake na maelekezo yake kwamba lazima kila mtoto Mtanzania ambaye ana umri wa kwenda shule aweze kupata fursa hii. Kwa hiyo tunaona maelekezo na utaratibu wa serikali wa watoto wote kuanzia form 1 mpaka form 6 katika sera ya elimu bila malipo. Tunaona jinsi Mheshimiwa Rais wetu anavyozidi kuwapunguzia Watanzania mzigo wa kupanda kwa gharama za maisha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwawezesha wazazi na walezi wote nchini wenye watoto wa kwenda sekondari kupitia sera ya elimu bila malipo. Kutokana na ongezeko la wanafunzi kupitia sera hii, uhitaji wa walimu na miundombinu ya madarasa umeongezeka. Katika kukabiliana na changamoto hii, kwa kipindi cha miezi 15 ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani, Rais wetu mpendwa ametuwezesha kujenga madarasa 15,000 kupitia fedha za mkopo wa IMF na kutupatia kibali cha kuajiri watumishi niliowataja 9,800 na wa afya 7,612. Katika mwaka wa 2021 serikali iliajiri watumishi 23,000 kada ya elimu na afya. Hatua hizi zinazochukuliwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kweli zinastahili kupongezwa sana.
Maelekezo ambayo ninayatoa kupitia jukwaa hili. Ndugu wanahabari, napenda kutumia fursa hii kutoa maelekezo ya msingi mbalimbali yanayopaswa kuzingatiwa na waajiriwa na waajiri. Waajiriwa namaanisha hawa ambao nimewataja ambao wanaenda kwenye utumishi wa umma na wale ambao wako kazini katika kada hizi ambazo nimezitaja za walimu na wauguzi. Cha kwanza kabisa, waajiriwa wapya wote wahakikishe wanaripoti kwa wakurugenzi wa halmashauri walizopangiwa wakiwa na kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho ya NIDA, cheti halisi cha kuzaliwa, vyeti halisi vyote vya taaluma na utaalamu wa kazi vya mwajiriwa ili vihakikiwe na mwajiri kabla ya kupewa barua ya ajira. Waajiriwa wote wahakikishe wanapokea vyeti na kuviwasilisha Baraza la Mitihani kwa ajili ya uhakiki. Wizara ipewe taarifa mara moja kwa wale watakaokutwa na vyeti ambavyo ni vya kugushi ili hatua kali zichukuliwe. Ninarudia tena hili na hatuna msamaria mtume kwenye hili. Waajiriwa wote wahakikishe wanapokea vyeti na kuviwasilisha Baraza la Mitihani kwa ajili ya uhakiki. Wizara ipewe taarifa mara moja kwa wale watakaokutwa na vyeti ambavyo ni vya kugushi, kwa lugha ya mtaani vyeti feki. Hatuna uvumilivu hata kidogo. Ukibainika umeongopa, umewasilisha vyeti feki, utakutana na mkono wa dola. Waajiriwa wote wahakikishe watumishi wapya waliopangwa kwenye halmashauri wanapewa barua za ajira na kuripoti kwenye vituo walivyopangiwa tu na si vinginevyo. Mwajiriwa mpya atakayechukua posho ya kujikimu na baadaye asiripoti katika kituo chake cha kazi alichopangiwa atachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Waajiriwa wapya ambao hawataripoti katika vituo walivyopangiwa ndani ya siku 14 kuanzia tarehe ya tangazo hili, yani kuanzia hapa ninavyotangaza, watakuwa wamepoteza nafasi zao ambazo zitajazwa na waombaji wengine wenye sifa waliopo kwenye kanzidata, yani database ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na kwenye hili database iko standby. Kwa hiyo niendelee kutoa wito mara ya tangazo hili, ndani ya siku 14 waajiriwa wote waripoti kwenye maeneo yaliyotajwa ya vituo vyao vya kazi na taratibu zote nilizozitaja wazizingatie ili kazi iendelee. Wakisipofanya hivyo ndani ya siku 14, basi tunaenda kwenye database, tunagusa, tunajaza hizo nafasi. Wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa ambazo waajiriwa wapya wamepangwa wahakikishe wanawapokea waajiriwa wapya na kuwawezesha kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma, na baadaye kutoa taarifa ya kuripoti kwao. Taarifa za kuripoti waajiriwa hao zijazwe kwenye mfumo wa kielektroniki ajira.tamisemi.go.tz baada ya kila mtumishi kupokelewa na kukamilisha taratibu nilizozitaja. Wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wanaelekezwa kukamilisha taratibu za ajira haraka ili waajiriwa wapya waingizwe kwenye mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara mapema iwezekanavyo. Makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wote wa halmashauri kuhakikisha wanatekeleza maagizo ya Ofisi ya Rais TAMISEMI yaliyotolewa kwenu mwezi Machi mwaka huu ya kuhakikisha mnafanya msawazo wa ikama ya walimu wa shule za msingi na sekondari ndani ya mikoa na halmashauri zenu kabla au ifikapo tarehe 30 Juni, yani kesho kutwa. Na kwenye hili I'm very serious. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana dadangu Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Utumishi, Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, akisaidiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi, Katibu Mkuu Dr. Ndumbaro na timu yote